Huko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba wetu, Baba wetu mpendwa na mwema, kwake kuna furaha ya tele, twamsifu kwa kuwa neema yatutosha kabisa. Oh, tukutane, tukutane sisi sote nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote huko juu nyumbani. Iyo tukutane, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Tusimame, simama tusome neno. Fungua Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa kwanza. Hapo tunaanza, tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Mathayo sura 20. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walizani kwamba watapokea zaidi, nao pia wakapokea kila mtu dinari. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru mpenzi Mungu wetu Yesu Kristo kwa kutupa nafasi tena kwa ajili ya kuweza kukusanyika, kuweza kusikiliza neno lako. Asante Baba kwa sababu imekupendeza iwe hivyo kwa ajili ya siku ya leo. Baba, sisi tu ni wanadamu, hatuna lolote ambalo tuwezalo kujivunia Bwana, kwa sababu ulisema wewe ndiye mfinyanzi na sisi ni udongo, na sisi hatuwezi kutuambia utufanye hivi utufanye vile, lakini wewe mchongaji, wewe mfinyanzi ndiyo nayejua namna gani ya kuweza kutunyorosha ili kwamba kwa mazumuni yako ya kiungu tukufanane wewe. Tuko hapa Yesu, neno limesomwa, limetangazwa, uzima watoka kwako Bwana. Tunahitaji uwepo na nguvu zako Zitumiliki mwanzo kama vile mwisho. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Nawasalimia asubuhi ya leo na kuwakaribisha katika jina Yesu Kristo. Nashukuru Mungu tupa nafasi tena ya Jumapili, siku ya ushindi. Walimuulizaga nabii kwamba kwa nini watu wakusanyike Jumapili, na Namu alijibu hiyo swali. Sio Wakatolika ambao aliiweka wala kanisa yoyote ambayo iliiweka. Walioanza ni wanafunzi wa Yesu ambao walikusanyika Jumapili kwa sababu ni siku ambayo Bwana alishinda mauti, alifufuka katika wafu, na sisi ndio maana tunakusanyika asubuhi ya leo, siku ya ushindi. Sasa tunaingilia kwenye somo letu la fumbo la wafanyakazi wa Bwana. Hii ilikuwa ni fumbo ambayo Yesu Kristo aliweza kuisema wakati kwa hai, wakati alipokuwa hapa duniani. Fumbo la wafanyakazi wa Bwana. Fumbo la wafanyakazi wa Bwana. Hapa ni 16 sio 18, ndio kwenye alimalizia hii, ndio kwenye alimalizia hii andiko. Sasa katika andiko hili mfano ambao aliutoa, labda siku ile wengi walifikiri ni kwa ajili yao, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya watu wengine. Ilikuwa ni mafumbo ambayo ilitakiwa ifunuliwe kwa wakati wa mwisho, kwa sababu ilikuwa ni siri, ndio ambayo tunataka kwenda kuisikia siku ya leo, Mungu akitusaidia. Bila kukawia, tunaingia kwa nabii atuambie sasa jinsi ilivyo. Wafikiri siku za nyuma tuliwahi kufanya kwa utangulizi wakati tulisoma habari za kwenye ujumbe wa kutambua siku yako na ujumbe wake. Tutarudilia tena pale kwa ajili ya kuweka msingi. Tarehe 26 mwezi wa 7 64, kutambua siku yako na ujumbe wake. Aya 38 kwa kufupisha.
Aya 37 hadi 39, nabii anasema hivi: wakati wa mataifa umekuwa katika sikukuu hii ya Pentekoste. Zile baragumu chini ya zote zilipigwa chini ya muhuri wa sita. Nafikiri tushaona sehemu, japokuwa tuyaimaliza baragumu saba. Nabii alisema kwamba habari za baragumu saba, yaani ni wito wa Wayahudi. Ukisikia baragumu saba ambazo zinaongelewa, kwa sababu baragumu saba na sikukuu za baragumu iko tofauti. Kuko baragumu saba na sikukuu ya baragumu, ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Sasa hizi ambazo zinaongelewa kwenye Ufunuo ni baragumu. Baragumu ya kwanza ilipigwa kukawa hivi, ya pili, ya tatu hadi ya saba. Kulikuwa ambavyo vilipitika pale, na vyote vilipigwa katika muhuri wa sita. Sasa ukiangalia muhuri wa sita hauhusiani na mataifa. Muhuri wa sita ni habari ya Wayahudi. Wayahudi ndo inaongelewa habari ya muhuri wa sita. Yaani kule hii baragumu ni kwa maneno mengine ni wito wa Wayahudi kurejeshwa kurudi kwao. Ile kipindi Wayahudi walianza kufukuzwa huku kwenye mataifa baada ya kusambaratika, wakaanza fukuzwa na mataifa. Nabii alituambia miezi ya nyuma wakati tuliongelea habari za baragumu saba ambao walikuwa Ujerumani, waliokuwa Urusi, tukaona wale wakina Adolf Hitler, wa Eichmann, wa Mussolini. Bwana tusaidie sana. Tukaona hivyo vyote jinsi walifukuza Wayahudi na hadi wakina Martin Luther wakafikia kusema kwamba Wayahudi ni wanani? Ni wapinga Kristo. Unasikia vizuri? Nabii alikwenda kutuonyesha hivyo vyote. Sasa ile kufukuzwa kwao ilikuwa ni kueneza unabii wa hizi baragumu saba ambazo zilikuwa zinaongelewa, ambazo zilikuwa zinawekwa siri. Sasa tukaona wale wapanda farasi 200,000 ambao walitoka kwenye shimo, nabii akatuambia walikuwa ni wanani na waliingia ndani ya malaika wanani. Branham alituambia hivyo vyote. Sasa nabii anasema hivi, hizi zote baragumu saba zilipigwa chini ya muhuri wa sita. Yaani ukisikia kwa maneno mengine muhuri wa sita, yaani ni habari za Israeli kurudishwa wapi? Kwao. Wanaanza rudia kwao ili waende wawe taifa moja na wasubiri nani? Masihi. Sasa hivyo hivyo katika muhuri wa sita, kwa sababu ni sehemu mbili, huko Israeli na kanisa. Israeli iko hapa ambao wanarudia au Wayahudi, na huku kuko mataifa bajanti, wapagani kwa maneno mengine, kwa sababu ukisikia mataifa yani ni wapagani. Sasa kwenye mataifa, wakati Israeli ilikataa Yesu, Yesu Masihi ndo akageuka akaja na injili kwa nani? Kwa mataifa. Huku ndo kwenye kulionekana kuko bibi harusi. Sawa. Yesu akachagua bibi harusi baada ya kukataliwa na Israeli. Na ndo maana sisi kanisa ndio mke wa nani? Wa Kristo. Ndo hapa nabii anasema kwamba ukisoma huku nyuma huku kuna sehemu ambayo alikuwa anaongelea hapa kuhusu mataifa. Hapa anasema nasi tunaona basi ya kwamba zile siku 50 zilipokelewa na mataifa, ambapo Mungu aliita kutoka kwa mataifa watu kwa ajili ya jina langu, sikukuu ya Pentekoste. Nasi tumekuwa tukipitia sikukuu hiyo kubwa ya Pentekoste. Ndio ile ilikuwa 7 mara 7, baragumu 7 mara 7 inakuja 49, kuongeza ile siku moja ambayo ilikuwa inabakia ndio inaenea 50, ambayo inakuwa ni Pentekoste, kwa sababu 50 maana yake ni Pentekoste au yubile. Hiyo ilikuwa inafanyika Agano la Kale, wakati mtu kama alikuwa ni mtumwa, alikuwa mfanyakazi, kila baada ya miaka 50 kulikuwa baragumu ambayo ilikuwa inapigwa. Sasa ile baragumu ilikuwa inapigwa kwa ajili Yeyote yule ambaye yuko chini ya mamlaka ya mtu fulani ambaye anamilikiwa, akisikia ile baragumu, ilikuwa ni baragumu ambayo inapigwa kwa ajili ya kuacha watu huru. Bwana tusaidie sana. Sasa ikipigwa, wewe ukiweka masikio magumu, unabakia kuwa mtumwa wa ule mfanyakazi, wa ule bosi wako miaka yote. Ndio maana walikuwa wanawapeleka sehemu fulani, wanawatoboa masikio, wanabakia na alama. Kila mtu akikuona na ile alama, wanaona kwamba ule anakuwa ni mtumwa wa fulani siku zote za maisha yake. Ndivyo ilivyokuwa Agano la Kale. Sasa kwa Agano Jipya ambayo ni kiroho sasa, kwa halisia, wakati unapokataa injili ya neno la Mungu ambalo Mungu amekuletea kwa wakati wako, wewe unawekwa alama ya masikio, ulimwengu wa roho, hautasikiaga tena injili. Unasikia vizuri? Shetani au Mungu anakufunga usielewe. Unakataa injili au neno ambalo limetumwa kwa wakati wako, unawekwa alama ya mnyama. Unaona? Sasa baragumu ya sita, baragumu saba ni kwa ajili ya Israeli, set trumpet. Baragumu saba kwa ajili ya Wayahudi ama Waisraeli. Sasa hizi zote zilipigwa kwenye muhuri wa sita, sixième sceau. Sixième sceau. Sasa ukiangalia muhuri wa sita ni tribulation. Hii muhuri wa sita hiyo kwa mataifa ni ziki kuu. Huku mataifa wanapigwa mapigo kwa sababu ya kukataa ujumbe wa Branham. Tunasikia vizuri? Watu ambao watakataa ujumbe wa ndugu Branham leo, siku ambazo zinakuja, wataingia kwenye ziki kuu, watateswa na madhehebu yote ambayo itakuwa hapa yenye itabakia, kwa sababu madhehebu haitanyakuliwa. Hakuna mteule mwenye atanyakuliwa mwenye yuko kwa madhehebu. Na wale wafrere na wasere ambao hawakuishi neno, wenye hawakukuwa na Roho Mtakatifu, wanapitia hapa kwenye ziki kuu. Huku kwenye mataifa Mungu anarudia, kwa sababu nabii anasema baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, wenye watakaonyakuliwa hapa ni wale ambao waliishi neno la wakati wao. Sawa, walioishi neno la wakati wao kwa nyakati saba za kanisa. Hawa ambao kuanzia Efeso hadi Laodikia hapa, hawa ndio ambao wako na akse na kibali cha kunyakuliwa. Na ndio maana mbinguni, au kwa maneno mengine, kiwango cha sita muko milango saba. Unasikia vizuri? Wale ambao wanaingia kiwango cha sita, walioingia kipindi cha Paulo hapa, hawako pamoja na Branham. Kila mtu iko kwenye mlango wake. Mungu ndo aliwaweka tofauti. Wewe hauwezi ukaingia kwenye mlango wa Paulo. Paulo hakukuhubiria Injili. Unasikia vizuri? Ulikuwaga huko Paulo alipohubiri? Paulo alihubiria watu wa wakati wake, na Branham iko na watu wake. Sawa? Ndio nabii anavyosema hivi, muhuri wa tano. Kama vile Yohana alikuwa na watu wake na Elia naye Branham naye ndo anasema na yeye iko na watu wake. Sasa wote ambao waliamini ujumbe ambao Paulo aliuleta wako upande wao, wako na mlango wao. Waliamini Ireneo hadi huu wakati ambao tukuwemo wa Branham, ndio watakaoingia. Yeyote atakayekataa, yeyote ambaye hatakuwa na Roho Mtakatifu kwa wakati wa leo, huu mlango hatauona. Sasa kwa mataifa hapa ni ziki kuu, kwa Israeli wao ni kuitwa kwa zile baragumu saba. Hizi baragumu saba ndo zinakwenda kutimia. Sasa katika hizi baragumu hizi kuna zimoja ambazo zishatimia na zingine bado. Tunasikia vizuri? Katika hizi baragumu saba hizi kuko zimoja ambazo zilitimia, ambazo zilitumikishwa na nani? Na mataifa. Wakina Hitler walitumikishwa na baadhi ya zimoja hapo.
Hatuko huko. Sasa nabii anasema hivi, natuwai. Ndio nabii anasema hapa kwamba zile baragumu chini ya zote zilipigwa chini ya muhuri wa sita. Kwa niko mafua ni mshe kwanza. Zile baragumu saba zilipigwa chini ya muhuri wa sita. Branham anaendelea anasema, nasi tulichukua huo Jumapili iliyopita. Ilisema aje Jumapili? Chini ya sikukuu ya baragumu. Ila kama nyote mnataka kupata jambo hilo, zilihusu nini? Yaani wiki iliyopita ndugu Branham alihubiri ujumbe ambao ulihusu baragumu. Yaani baada ya wiki akaja kuhubiri hii kutambua siku yako na ujumbe wake. Lakini wiki iliyopita aliweza kuhubiri nini? Sikukuu ya baragumu. Nabii anasema hapa, nasi tulichukua huo Jumapili iliyopita chini ya sikukuu ya baragumu, kama nyote mnataka kupata jambo hilo. Zilihusu nini? Kuwatimua Wayahudi kutoka sehemu zote za ulimwengu warudi katika nchi ya uwenyeji wao. Sikia nabii huko. Yaani hizi baragumu, yani ni kwa maneno ni kufukuzwa kwa Wayahudi ambao walikimbia kwa mataifa wakati kile kipindi Tito alipoenda kuvuruga Yerusalemu kule, wakasambaratika. Kule kusambaratika kwao kule kulisababisha wao waende sehemu ovyo ovyo, kwa ambao walikuja hapa Marekani, wengine walienda Ufaransa, kila sehemu hapa kwenye mataifa na Kongo na wapi wapo. Unasikia vizuri? Branham akasema nchi ya Marekani kama inaendelea kubarikiwa ni kwa sababu wanaheshimu Wayahudi, na wewe ukiheshimu Wayahudi utabarikiwa. Branham ndo anasema hivyo. Sasa baadaye wakati ulipotimia sasa wa hizi siri kufunguliwa, na wakati wenyewe ulipotimia tena wakaanza kufukuzwa, ambao walikuwa Ujerumani, walikuwa sehemu fulani, wakaanza kufukuzwa warudi makwao. Na ndio hapa nabii anasema hizi baragumu saba zilihusu nini? Kuwatimua Wayahudi kutoka sehemu zote za ulimwengu warudi katika nchi ya wenyeji wao. Wanapaswa kuwa kule, na kule kufunguliwa kwa ile mihuri chini ya muhuri wa sita na chini ya zile baragumu saba zilipigwa katika muhuri wa sita. Sasa tusikie vizuri sasa. Sept trompette, baragumu saba zilipigwa chini ya muhuri wa sita. Yaani muhuri wa sita unahusu Wayahudi. Narudilia tena. Kwa upande wa Wayahudi ni muhuri wa sita. Na huku upande wa mataifa, bibi harusi, muhuri wa sita ni ziki kuu. Hapa hivi tayari kunyakuliwa kumeshafanyika. Bibi harusi hayuko hapa, mie tena sitaonekana hapa tena, siko hapa tena, nishaenda mbinguni kwenye utawala, kwenye sherehe ya miaka 3.5. Bibi harusi tena haiko hapa kuanzia wakati wa Efeso hadi wa saba hadi Laodikia, hawapo tena. Nabii anasema hivi. Sasa ujumbe wa malaika wa saba utafungua siri ya ile mihuri, ikiita wafanyakazi wa saa 11 wa mataifa wapate ujira ule ule ambao wale wafanyakazi wa saa 1 walipata. Unaona? Sasa kwa sababu tuko kwenye ujumbe wa saba, huu ni ujumbe ni mafundisho ya nyumbani. Sasa kama watu ambao hawajaamini ujumbe kuvielewa itakuwa ni vigumu, Hadi wafrere na wasere wenye walifunzwa vizuri. Sasa nabii anasema huu ujumbe ambao tuko nao wa Malaki 4 ambao ndugu Branham anauleta ni ujumbe wa nini? Maandiko, nabii anasema hivi, ujumbe wa malaika wa saba kulingana na Ufunuo 10, kulingana na Ufunuo 10 1 hadi 7. Hapa kuko ujumbe ambao unahusu kanisa la wakati wa saba hapa Laodikia. Ngoja nivute hapa ili tuwe karibu. Navuta hii hapa Wayahudi. Ujumbe wa malaika wa saba. Ujumbe wa malaika wa saba utafungua siri ya mihuri, ile mihuri, kitabu cha mihuri ambayo ilikuwa kimefungwa wapi? Kwenye sura. Mihuri ilifunguliwa kwenye Ufunuo ngapi? Ufunuo sura ya 5. Sawa? Ndo kwenye kitabu kilikuwa kimefungwa. Kufika Ufunuo sura ya 6 kikafunguliwa. Nafikiri hadi 12, mihuri 6. Kufika Ufunuo 8:1, muhuri wa saba ndo ukafunguliwa, septieme sceau. Lakini Ufunuo 1, Ufunuo 6 1 hadi 12 ni mihuri 6, ni si so mihuri 6. Tunasikia vizuri? Sasa sura ya 5 kitabu kilikuwa bado kimefungwa, hakuna mtu ambaye aliyestahili kwenda kukifungua. Sasa kwenye sauti ama ujumbe wa malaika wa saba, Mungu ndani ya ndugu Branham sasa anakuja kufunua siri ambazo zilikuwa zimefungwa wapi? Kwenye Ufunuo sisi, kwenye Ufunuo sura ya 5 ambako Yohana aliona na kaanza lia. Hakuna mtu ambaye aliyestahili kuja kufanya nini? Kufungua hizi siri. Wewe kaa vizuri. Kaa vizuri. Nabii anasema sasa ujumbe ambao ndugu Branham anauleta ni kuita wafanyakazi wa saa 11. Yaani wale watu ambao waliitwa na Bwana saa 11. Unasikia vizuri? Wale wafanyakazi wa saa 11 ni wanani? Ni watu wa kipindi cha kanisa ya saba. Wao ndo wanamaliza historia ya nini? Ya kazi ya Bwana. Unasikia vizuri? Ujumbe wa malaika wa saba utafungua siri ya ile mihuri. Yaani kufanya kazi ilikuwa ni kufanya nini? Kuhubiri Injili. Kuko ambao walifanya injili kipindi cha asubuhi, cha alfajiri, mchana, azuhuri na jioni. Nabii ataenda kuwasema. Ikiita wafanyakazi wa saa 11 wa mataifa wapate ujira ule ule ambao wale wafanyakazi wa saa 1 walipata. Unaona? Sasa ujira ambao umetolewa hapa, bwana shamba kuliko kuanza kulipa ule wa kwanza, wale wafanyakazi wa kwanza, yeye alianza kulipa wafanyakazi wa saba wa mwisho. Ndio maana Yesu alimalizia kula akasema wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Wa Paulo ndo walianza na hii injili te hadi kufika leo. Ujumbe ambao ndugu Branham ameuleta yeye kama vile mtu wa saba wa kukamilisha historia ya injili, kwa sababu baada ya hii injili mataifa hakutakuwa neno lingine. Hii injili ambayo mimi niko nahubiri hapa ndio neno la mwisho, ndio injili, hakuna mwingine atakayekuja. Huu ujumbe ambao nanukuu hapo ndugu Branham ndio ujumbe, ndio injili ya mwisho. Na madhehebu wanajua kwamba siku za mwisho hivi na vile hivi na vile watu watatafuta neno, na ndivyo wanavyoitafuta leo hawapati. Lakini sie kwa neema tumeipata, tunajua njia ya kunyakuliwa. Ikiita wafanyakazi wa saa 11 wa mataifa na wapate ujira ule ule ambao wale wafanyakazi wa saa 1 walipata. Unaona, Yesu alifundisha jambo hilo.
Kwenye Mathayo 20. Yesu alifundisha jambo hilo. Alisema kulikuwa na watu walioenda kuvuna, walikuwa wamekodishwa. Nao walipoenda alfajiri walipata wakati dinari kwa siku. Ndipo alasiri mtu mwingine aliingia na kuanza kazi. Na alafu saa 11, hiyo ndiyo saa ya mwisho ya siku, ndipo mtu mmoja alipokuja na akapokea ujira sawa na wengine waliopata alfajiri saa ya mwisho. Nasikia nabii? Nabii anasema hivi, ni kamilifu sana jinsi ambavyo wajumbe wa alfajiri wakiwa na neno, wakiwa na injili, wakiwa na kweli, walikuja katika siku ya Pentecost. Tunasikia vizuri eh? Walikuja siku, wale ambao walianza asubuhi ni Pentecost, na Pentecost walikuwa ni wanani? Wa mitume. Tunaanza sikia maana ya zile fumbo. Injili ambayo ilikuja asubuhi ilianza Yerusalemu na wanani? Na wa mitume. Asubuhi mitume ndo walianza kufungua mlango wa injili, mitume wakina Petro hadi ikaja kwa wa Paulo, si ni kweli? Kwa sababu Petro na wengine waliishia Israeli kule kwao, Paulo akaja kwa mataifa. Asubuhi mitume, injili, maneno mengi, kwa maneno mengine Pentecost. Pentecost ndio kulianza kanisa. Kanisa ikuanzia kwa Wakatoliki. Unaona wanaanza katika ndio kanisa ya kwanza bongo. Kanisa ya kwanza ilianza Yerusalemu na wa mitume. Na wa mitume hawakukuwa Wakatolika kama hapa tuko nabo wa leo bongo. Ni kamilifu sana jinsi ambavyo wajumbe wa alfajiri wakiwa na neno, kaa vizuri grand. Pastor weka vizuri. Wakiwa na injili, wakiwa na kweli, walikuja katika siku ya Pentecost. Ndipo kulikuwa na wakati wa giza uliowafunika, ndipo katikati ya mchana. Tunafuata vizuri. Asubuhi wakina Petro walipomaliza kuhubiri, kwa sababu walianza uwawa, na ndio maana shetani hapendi watoto wa Mungu. Wa Petro walianza kuuawa baada ya kuhubiri injili na kuonyesha nguvu za Mungu. Watu kuliko kusema kwamba tumeletewa ukombozi mkamilifu wa miili yetu na wokovu na mioyo yetu na familia zetu, watu wakaingiliwa na wivu wakaanza kuwaua. Tunasikia vizuri? Na hadi leo, na ndio maana unakuta hata mfamilia ama katika jamii utakuta kuna makabila, mtu fulani akiinuka kuliko wamsapoti ndo wanaanza kumuua. Avionagi mukila kabila hiyo pepo inakuaga eko kuanzia babembe banani. Yaani mtu akiinuka tu, Mungu akimuinua, unaona anafanya kabiashara, anakuwa na nyumba nzuri na gari, anakuwa na hiki, hata kawia ke wanamuua. Pepo haikuanzia leo, tangu zamani. Abeli, wakati Mungu alipokubali sadaka yake, Kaini akamuua. Kwa sababu ya nini? Ya wivu. Inakuwaga ni wivu. Hivi kwa mfano, tunaona kwa mfano jinsi tunavyotumika makazi pale. Hivi kwa sababu kujawekwa mbembe pale, batu bote bako kimya na wanafuata chochote kenye mzungu anasema pale na wengine wanavyosema, wengine kabisa. Lakini pa wakiwekwa manager mbembe, ye ungwa heshima ni yabe yabe muimana naye ale o wao acha ye Kuliko kuona kwamba tumepata privilege, tumepata nafasi na sisi ya kufanya nini, ya kutetewa. Wao wanaanza ona tena ni kama vile yule mtu anajivuna. Ndio maana watu waendelei. Tunasikia vizuri? Yaani mtu akitaka kuendelea ule anaenda kushitaki tena wapi? Ku polisi. Na polisi haitakuficha. Ndugu yako tena ndo alikuja kutuambia. Hawasemaki, si wanavisemaka. Ndo sababu ya wakina Petro unafikiri baba walitokea wapi wenye waliua wa Petro? Mule mule mkanisa. Unasikia vizuri? Mule mule kanisani, ndani ya kanisa ndo walitokea Makristo wa uongo. Ndo maana Paulo kwenye Matendo ya Mitume kama 20 ile alisema, najua kuondoka kwangu mbwa mwitu ataingia humo na hata hurumia kundi atairarua. Walikuwa mle mle. Sasa wakati injili ipoanza asubuhi, wale wa asubuhi, Branham anasema kwamba ni mitume ndo walianza kufanya kazi kwenye shamba la mzabibu, na shamba la mzabibu ni hapa ulimwenguni, walienda kufanya injili. Mtume wa mwisho ambaye alikuwa amebaki hapa alikuwa ni Yohana, ndo alibakia kuwa mchungaji kule, na ndiye ambaye alienda sasa kwa neema ya Mungu, wakati walipomtupa kwenye kisanga cha Patmo, ndo Mungu akaanza kumfunulia maono ya ufunuo. Ndio maana unasikiaga eti ni ufunuo wa Yohana, lakini sio ufunuo wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohana. We, takuchapa. Unacheka na mimi, takuchapa. Ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohana. Ukisoma hata maandiko yenyewe, presentation yenyewe ndio inasema hivi. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa nani? Kwa Yohana. Sio ufunuo wa Yohana. Ndio hapa sura ya kwanza ya Ufunuo inasema hivi: ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo ya kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Ndiye aliyekuwa amebakia. Ba Petro bote, ba Andrea bote, ba Filipo bakauawa kwa sababu ya kuonyesha nguvu za Mungu na kuokoa watu. Na ndio maana Petro siku ya Pentekoste hapa, wakati walipobatiza watu 3,000, Petro alianza kuwaonya kwa sababu hiyo pepo alikuwa ashaanza iona. Akasema, je, jiokoeni na kizazi hiki gaidi. Najua jinsi tumepokea huu ujumbe wa saa hii, nuru ya wakati, watu wengi hawatapenda. Hapa hapa ndo Petro alianza kusema. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 kuanzia 41 kule. Baada ya watu 3,000 akaanza kuwaonya, akawaambia na maneno mengi na kuanza kuwaonya, jiokoeni na kizazi. Ndio maana Roho wa Mungu anasemaga semaga kama miza. Wewe usipokuwa makini utafikiria kama vile Mungu anasemaka semaka tu, na ndivyo ilivyo hata kwa wakati wa leo. Ni kamilifu sana jinsi ambavyo wajumbe wa alfajiri wakiwa na neno, wakiwa na injili, wakiwa na kweli, walikuja katika siku ya Pentekoste ba Petro. Ndipo kulikuwa na wakati wa giza uliowafunika. Sasa wakati ba Petro walipokufa, hii wakati wa giza ni wakati walipouawa. Walipouawa hapa kukawa giza, kanisa la Mungu likaingia wapi? Gizani. Iliingia gizani kwa sababu gani? Wale watu ambao walikuwa sanse kuendeleza ujumbe ama injili wakaanza toweka, wakaanza uawa, wakaanza uawa na wana tena na wafrere makanisani. Unasikia vizuri? Hii yote madhehebu sifikirie ilikuja tu pufu. Walitoka mkanisa ya kweli wakaanza unda vya kwao makundi makundi. Sasa mkikataa vile ambavyo wao wanasema, wanawaua.
Kukaingia giza, injili ya Mungu ikawa inafifia, lakini kwa sababu ni roho, ndio maana nabii alisema siku za nyuma tulionaga hapa eti kwamba siku zote roho wa Mungu anapendaga, roho wa shetani anapendaga kudidimisha nani? Roho wa Mungu siku zote. Lakini kwa sababu haiwezekani, shetani anafanyaje? Akipata mwanya anaua nani? Yule mtu ambaye anatumikishwa na ile roho wa nani? Wa Mungu. Nabii ndo akatuambia hapana, mtu ndo mwenye anatoweka, lakini roho inabakia pa. Ijapokuwa akina mitume wakina Petro na wengine walikufa, wao ndo walikufa, lakini roho ambayo ilikuwa inatumika ndani yao iliama. Ijapokuwa kulikuwa intervale ya giza, ili ile roho tena ikaja kuingia kwa nani? Yule yule Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anawatumikisha wa Petro akaja kuingia kwa Waluteri. Nabii anasema hivi, ndipo katikati ya mchana, unasikia vizuri, Luther na Wesley na hao wengine wakaingia mchana. Mchana kukaja ujumbe wa kina Luther, Martin Luther ambaye alikuwa ni Mjerumani na Wesley ambaye alikuwa ni Mwingereza. Sawa? Pentecost, hadi Pentecost. Pentecost. Ndio kwa kulitokea ba Calvin ba nani? Ndio hapa ba Campbell. Ujumbe wa mchana ukatokea. Mungu akaanza kutumikisha nani? Luther ambaye alikuwa ni Mkatoliki. Luther alikuwa ni Mkatoliki. Baada ya kuona maovu ambayo yanafanyika kule kwenye kanisa la Wakatolika, akasema sio kweli ya Mungu hii, umeshaboronga. Akaacha naandika makosa 95 ya Wakatolika, akaacha anabandika kwenye mlango wa Papa wa Roma, ali akakimbia. Ndio nasikia kama wa Protestant ndio kwenye walitokea hapa. Walijiproteste na wapi? Walipingana na nani? Na mafundisho ya Wakatoliki ya uongo. Ukisikiaga hey, wa Protestant na vile, ndo kwenye kulianzia hiyo jina ya Waprotestanti. Luther ndo alianza, ndo kwenye alitokea hapa. Baprotestant, yaani watu wapingaji wenye walikataa mafundisho ya Wakatolika ya uongo, kusema kwamba ile Karistia yenye wanatumia pale ndio mwili wa Kristo ya bongo. Sasa nabii anasema hao ndo walikuwa wafanyakazi wa mchana. Luther akatokea hapa, akaja na ujumbe wa nini? Mwenye haki ataishi kwa imani, kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Wesley akaja na utakaso. Pentekoste, kurejeshwa kwa karama. Sawa? Kurejeshwa kwa karama. Kila mtu Mungu anapotuma mjumbe lazima ampe neno la kwenda kuambia watu. Mungu hawezi tuma mtu tu bila ujumbe, hapana. Sasa Luther alipokuja akahubiri kuhesabiwa haki, yaani wote wataka umwamini kila ambacho anasema basi anapata wokovu na kukataa mafundisho ya Wakatoliki. Haikukuwa rahisi kipindi kile. Au kama unasikiaga mauaji ya watu, kanisa kuua watu hapa, haikukuwa miza. Ukikataa unauawa na familia yote wanateketeza, hakuna huruma. Wenye wanateketeza ni wanani tena wanaojiita Wakristo.
Wanawaua. Akaja na ujumbe wa kuhesabiwa haki. Mungu akaona hapana, hawa watu wanaendelea kujichafua. Ni kweli unahesabiwa haki kwa njia ya imani, lakini unapaswa uwe msafi. Mkristo anatakiwa mtu ambaye anatubu, anatubu dhambi, sio kwenda kanisani ovyo ovyo tu. Mungu akainua nani? Wesley. Huyu Wesley ndo alikuwa ni mjumbe wa Methodist, ndo mwenye alileta huyu, ndo mwanzilishi wa Methodist hadi ambao unasikia leo kama kuko Methodist. Mwanzilishi wa Methodist ni Wesley, John Wesley, Mwingereza, Banglikana huko. Unasikia vizuri? Leo kama unasikia kuwa Methodiste ini, wa Methodiste libre, mwanzilishi ni Wesley. Akaja na ujumbe wa nini? Wa utakaso. Ndio maana unakutaka hata na wa Methodist nao wanaombaka misamaha, wanajitakasa, wanafanya mafungo sana. Unasikia vizuri? Walikuwa na ujumbe wa nini? Wa utakaso, kujisafisha. Mkristo hapaswi kukaa na uchafu. Ndio maana unakuta wengi kule kwa madhehebu kule, unaweza kukuta hakunywa kipombe lakini hana Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Na huu ujumbe ambao Wesley aliuleta ushakapita. Leo Mungu hatumikishi tena wanani wa Methodist, aishapita huko. Mungu ashapita huko, hatumikishi tena wa Methodist, kwa sababu kipindi cha wa Methodist ambacho Mungu alitumikisha kimeshapita. Hatuko tena kwenye ujumbe wa utakaso, neno la Mungu linasonga mbele. Wakaja wa Pentecost wapi? California, hapa Marekani, California ndo kulikuwa mwanzilishi wa nini? Wa Pentecost mu mwaka wa 1906 California. Tunasikia vizuri hapa, kurejeshwa kwa karama. Ndo ulisikia watu walikuwa wanasema yato pindi ya ubyo ya uamusha. Tulikuwa tunasikia sauti za ndege, ndege ikisema tunajua inasema nini. Hapa ilikuwa ni urejesho wa karama za roho, za roho. Unaona gisi Mungu anakuaga anajikomplete. Aisha kupa imani, unajitakasa, anakupatia zawadi za nini? Za karama, kulingana na Wakorinto wa kwanza 12. Unapewa karama za kiroho, karama 9 za kiroho. Sasa aliyekuwa mjumbe wa kipindi cha Pentecost, kurejeshwa kwa karama, alikuwa ni William Joseph. William Joseph Seymour. Sawa? William Joseph ndiye aliyekuwa mjumbe wa kipindi cha Pentecost mwaka wa 1906. Hapa hivi ndugu Branham hajazaliwa. Ndugu Branham hajazaliwa hapa. William Seymour wapi? California. Ndo kulikuja ule ujumbe wa nini? Ndo lisikia ile nabii alihubiri yubile ya Azusa. Mungu jinsi alivyorejesha watu wanapo, hata ungekutwa na ugonjwa wa namna gani, hata ulikuwa hauna mguu kipindi kile, unaombewa na mguu unaota. Tunasikia vizuri? Ndio jinsi Mungu anaenda anajipanga panga. Na ndio jinsi Mungu alichukua hii hatua hii sawa sawa na mbegu jinsi inavyokwenda muardhi, kama vile mkulima anavyokwenda kulima na kupanda mbegu. Unapoenda kuweka punje ya mahindi ama ya karanga, pale pale hauvuni, inafanya hatua. Ndio jinsi Mungu naye alifanya kwa kiroho. Ile mbegu ambayo alianza kuiweka, akaanza iweka wapi? Oh, Alianza kuiweka wapi? Inavunjika. Ya shetani huko. Ni hatari. Yeah. Shetani ana wivu. Shetani wa kwanza wivu, wivu. Ya. Sasa wakati alipoanza kuweka hii mbegu kwenye ardhi, ngoja ni nani vizuri hapa. Shetani wewe una angusha picha ya malaika wewe. Wewe ni wakuzimu kabisa. Luther hapa, Luther, Wesley, Seymour. Hawa ndio wajumbe ambao Mungu aliwaweka. Sasa mbegu inapoenda kwenye ardhi, ndo hapa kwenye Mungu alianza na wanani na wa mitume, akaja na Wesley. Mara nyingi tena shetani tena ndugu Branham anaanza kuongelea habari za Walutera, anapoenda kuongelea habari za mbegu unakuta anasema huku, anasema huku. Sasa Mungu alipoendelea na hii hatua ya kuhesabiwa haki, imani, imani hapa, utakaso na karama, restitution des dons spirituels. Na hiyo ndo kweli, hauwezi ukafikia kubatizwa kama hujaamini neno. Utaambiliwa kwanza neno, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno. Ile kuamini ndio inakutuma wewe unaenda batizwa, na ukishabatizwa wanaaplike Matendo ya Mitume 2:36. Hauwezi ukabatizwa kabla hujatubu. Petro ndo alianza ambia watu, tubuni mkabatizwe katika jina la nani? La Yesu Kristo, ili mpate ondoleo la dhambi. Hapa baadaye unatakaswa, unajisafisha na Mungu anaanza kukutumikisha. Lakini hata hivyo haujafika mwisho, unaendelea. Nabii anasema hivyo. Ndipo katikati ya mchana Luther na Wesley na hao wengine wakaingia, na halafu kutakuwa na ujumbe wa jioni. Nasikia vizuri sasa eh? Hii mchana inaenda saa 6 hadi saa 9, hii ambayo iko hapo, kutoka asubuhi saa 1 hadi kufika mchana saa 6 hadi alasiri hapa. Kufika wakati wa jioni kunatokea ujumbe mwingine kulingana na Zakaria 14:7, wakati wa jioni kutakuweko na nuru. Nabii anasema na alafu kutakuwa na ujumbe wa jioni na kupokea kitu kile kile walichopokea hapo mwanzo. Ujumbe wa wakati wa jioni ni wa kurejesha, kurudisha kitu kile kile tena. Tunasikia vizuri huu ujumbe ambao, na ndio maana nabii anawaambieni kwamba huu ujumbe ambao yeye ameuleta ni kulingana na Malaki 4. Kutakuwa Eliya. Huyo Eliya ni roho wa Mungu ambaye anakuaga anatumikisha mtu, anaingia ndani ya mtu. Ndio maana watu wanasema ndugu Branham, wewe Branham wenu anaandikwa wapi? Hawaandikaki jina la mtu wa kuzaliwa. Unasikia vizuri? Isaya aliposema sauti ya mtu aliye nyikani, hakusema ni Yohana. Unasikia vizuri? Hata Yesu wakati alipokuja hakusema Yohana. Wakati walipomuuliza, Bwana, mbona waandishi Wanasema kwamba wewe umesema, wewe umeshajitambulisha kwetu kwamba wewe ni Masihi. Mbona maandiko inasema kwamba Masihi kabla hajaja, Masihi kama hajakuja hapa na kujitambulisha, inabidi Eliya aje kwanza. Mbona huyo Eliya hatujamuona? Tunasikia vizuri? Yesu akamwambia hayo ambayo mmeyasoma ni kweli, ndivyo ilivyoandikwa. Eliya anapaswa aje kwanza kabla ya Masihi. Na nataka niwaambieni kwamba Eliya ameshakuja, lakini hamkumtambua na mkafanya yote mliotaka kumfanyia. Na maandiko yanasema hivi, wanafunzi ndo walitambua, wakatambua kumbe anaongea habari za nani? Za Yohana Mbatizaji. Hakusemaga Yohana, aliitika tu kwamba ni kweli Eliya anapaswa aje. Na ndio maana Luka sura ya kwanza na mstari wa 17 maandiko yanasema hivi, naye atawatangulia, naye atamtangulia nani? Masihi katika roho wa Eliya. No. Sasa wakati wa jioni roho ya Eliya tena itakuja kulingana na Malaki 4 kurejesha imani ya watoto ielekee wa nani? Wa baba. Kwa sababu imani ya wa baba ielekee watoto aliyeifanya alikuwa ni Yohana Mbatizaji kulingana na Malaki sura ya 3 na Malaki sura ya 4 mstari wa 5. Ni Yohana ambaye alikuwa anaongelewa pale. Tunasikia vizuri? Lakini ile ya kurejesha sasa imani ya watoto ielekee wa baba ni wa nani? Ni Nabii Branham. Sasa anakuja kuambia watu warejee kwenye injili ya asili, injili ya wamitume ile ya asubuhi. Tunasikia vizuri? Injili ambayo ndugu Branham ameileta ni kwa ajili ya kurudisha wapi tena? Injili ya wamitume. Walibatizaje? Unaona, ndo kwenye anarejesha watu. Je, wakati wa mitume waliweka mchungaji mwanamke? Unaona huko eh? Mwanamke alikuwa ni msimamizi wa kanisa? Alikuwa shemasi kipindi cha wamitume? Hapana. Turudie ubatizo wa kweli, mitume walibatizaje? Ndo hapa nabii anasema ujumbe, na alafu kutakuwa na ujumbe wa jioni na kupokea kitu kile kile walichopokea hapo mwanzo. Ujumbe wa wakati wa jioni ni wa kurejesha, kurudisha kitu kile kile tena. Tunasikia vizuri? Malaki anarejesha wafanyakazi wa wapi? Wa jioni. Ni nani? Ni ndugu Branham. Ni ujumbe ambao ndugu Branham anapewa na Yesu sasa kwa ajili ya kuandaa tena kuja kwa pili kwa nani? Kwa Yesu. Na ndio maana anayeandaa kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, kama Yohana alivyokuwa mtangulizi wa Yesu kwa kuja kwake kwa kwanza, mwenye anaandaa ni ndugu Branham. Nuru ya leo ambayo inamulika leo kwa ajili ya kuona njia ya kuenda mbinguni ni neno ambalo ndugu Branham amelileta kuambia watu, na ndio ambayo tunaitangaza leo tena. Yeyote ambaye atakayekataa ujumbe huu ambao mie nahubiri hapo wa ndugu Branham hana uzima wa milele. Ukataa usika, ndio hivyo Mungu aishasema vishaisha, aishapanga kila kitu. Chaque semence produira selon son espèce. Kila mbegu itazaa kwa aina yake. Ndio tuko wakati wa leo. Ukatae usikatae, Mungu aisha plani na hawezi geuza. Dieu ne changera jamais sa pensée au sujet de sa parole. Jamais. Tunaenda kumtendea Mungu kazi ya tarehe 18 mwezi wa 7 65 asubuhi, aya 176. 175 hapo kuna jambo nzuri hapa nataka nilisome. Kumtendea Mungu kazi bila mapenzi yake. Ndivyo ilivyo leo watu wengi. Leo hivi kuko watumishi wengi ambao wanamtumikia Mungu bila mapenzi yake. Wanapoteza muda. Tunasikia vizuri? Wengi makanisani wanafanya kazi ya Mungu. Hata uone eti wanafanya nguvu, wanatumika kazi ya Mungu na nguvu, wanaponya watu, kuombea watu, jasho. Ewa. Watafanya yoyote, lakini wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni neno la Mungu ambalo limetumwa kwa wakati maalum. Tunasikia vizuri? Ni neno ambalo Mungu amewatumia kwa wakati wenu. Wewe ukikataa kulipokea, kuliishi, hata uhubiri namna gani, ujaze kusanyiko la watu mamilioni, kama tunavyoona kwenye mitandao watu wanavyojaza makanisa hivi, na maisha ya neno hakuna, ni sifuri. Lakini mimi siye, lakini anasimama kati yenu, na viatu vyake sistahili kuvifungua. Aliyesema hivyo ni nani? Si ni Yohana? Na ndio maana kila kuja kwa Yesu Kristo lazima kuwe na representa wake. Alianza kwa sababu watu alianza kuhubiri pale. Anyosheni mapito ya Bwana hivi na vile, hivi na vile. Oh, shoka limewekwa kwenye shina la mti. Mti yeyote usiozaa matunda unakatwa na kutupwa motoni. Walipoanza sikia hayo maneno wakaanza uliza, tuambie wewe ni Masihi au tumngojee? Wakamuuliza Yohana. Ndo hapa nabii anasema, mimi siye. Wewe ni nani sasa? Akasema mie ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hakusema mimi ni Yohana tena. Alijitambulisha kwa kazi ambayo Mungu alimuitia. Hakusemaga jina lake tena. Na ndio maana kwenye Biblia sasa siku moja frère mmoja aliniulizaga, wewe unasema eti Branham anaandikwa humo, nionyeshe jina lake. Mimi nikamuuliza, na wewe unaenda kanisani yeye? Mule mu Biblia wanaandika jina lako. Na wewe nionyeshe jina lako mu Biblia. Mule baba anaandika Asumani mu Biblia. Sasa wewe unajiita Mkristo aje na wewe hawaandiki jina lako mu Biblia? Kwa sababu mule wenye wanaandikwa ni wa Petro, ba Mathayo, ba Sulemani, ba Daudi. Sawa eh? Wewe wa Asumani yako ilitoka wapi? Nasikia vizuri. Hawaandikagi jina la mtu ambaye ulipewa na baba yako. Jina linakuwa, ukisikia jina la mtu liko mkitabu cha Mungu, yaani hawaandiki jina lako ila kuzaliwa. Wanaandika jina lako la siri. Yaani jina lako ni neno. Wakati unapokuja kusikia neno, ukisikia neno linakugusa, ndio kutaja jina lako vile. Unasikia vizuri? Ni neno. Jina jipya ni neno. No nouveau ni neno. Hapana lako la sende.
Hapana, Mungu aangalie vile. Wewe unapokuja kusikia no, unaposikia neno tu prrr, neno hili limenigusa, ndio jina lako. Mungu hivi alisema jina lako. Na ndio maana Yohana aliwaambia, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Aliwaambia mimi ni Yohana mtoto wa Zakaria. Ndio hapa nabii anasema sistahili kuvifungua viatu vyake, ajapo hujitambulisha mwenyewe. Akaanza kuambia yeye mwenyewe atajitambulisha kama yeye ni nani. Na leo anasimama kati yenu katika umbo la Roho Mtakatifu. Yule Yesu ambaye alienda kubatizwa alibatizwa kwenye mto wa Yordani. Nabii anasema na leo yuko miongoni mwetu katika umbo la nini? La Roho Mtakatifu, akijidhihirisha mwenyewe zaidi na zaidi, akija katika kanisa lake. Kanisa lake wapi? Bibi harusi kwenye mataifa, akijijulisha mwenyewe, kwa sababu yeye na bibi harusi na bwana harusi watakuwa kitu kimoja. Unasikia vizuri? Leo hii Yesu na kanisa bibi harusi ni kitu kimoja, hauwezi kutenganisha. Ukisema bibi harusi unasema Yesu. Akijijulisha mwenyewe. Na siku moja utaona ya kwamba yule ambaye ulimuhisi moyoni mwako na kuona utambulisho wake atafanyika mwili mbele yako, kisha wewe na yeye ni mmoja. Nasikia huko, la parole faite chair. Neno likishakuwa ndani yako, wewe na Yesu ni kitu kimoja. Sawa? Si maandiko alisema kwenye Wakorintho wa kwanza 12, sisi sote tumebatizwa kwa ubatizo mmoja wa Roho Mtakatifu, tunakuwa mwili mmoja. Je, mwili wangu wa kawaida na wa mwanamke uko sawasawa? Unafanana? Maumbile iko sawasawa? Kwa nini alisema sasa tunafanana? Ni kwa Roho. Roho Mtakatifu aliye ndani yako na ndani yangu anatufanya kuwa mwili huu mmoja ndani ya nani? Ya Kristo. Na ndio maana mwili mzima, ndio maana hapa anasema bibi harusi. Yaani hivyo mko na wanaume na wanawake, lakini Yesu wote anawaita wanani? Bibi harusi. Tunasikia vizuri? Ndio niliona wajinga leo, wachungaji ambao wameshindwa na ujumbe, wanikalia na pepo ya washarati. Wanaanza ambia watu kama Daudi alivyooa wanawake wengi na wa Sulemani, na wewe frere. Niko na shangaa kuona wachungaji leo wanakataza wa frere ambaye frere anatamani aongeze mke wa pili, bwana wakatalia bure. Na wakati maandiko inasema Daudi alikuwa na wanawake 500, Sulemani na 1000. Sasa leo wajinga ambao wanatumikishwa na shetani wanaanza kuchagua maandiko yale ambayo yanaambatana na madhaifu yao. Na Petro alisema hivi, hii neno la Mungu hii, usifanye maandiko ya fasiri jinsi wewe unavyoona. Tunasikia vizuri? Petro alisema hapa, ngoja nipasome. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza anasema hivi, iko wapi hapa? 1:19, waraka wa kwanza. Sikuiona hapa. Nitasomaga siku nyingine. Petro anasema kwamba hii maandiko hii hauwezi ukajifanyia iwe fasiri yako wewe binafsi unavyojitakia. No, wachungaji leo wanakuwa wanafanya wabongo. Aisha anguka, aisha shindwa na ujumbe.
Anaona kwamba kwa sababu mke wake amemwacha, wameachana, wamedivorce, anaona akibakia vile na yeye iko na shauku ya kuwa na ubiri ubiri, anaanza geuza maandiko na kwenda kuchukua mwanamke mwingine. Eti Branham alisema tu tuoe, même si je suis divorcé, je peux maintenir à la chair pour prêcher. Vous êtes diable, enfant de l'enfer, fils de la perdition. Hein? Vous ne voulez pas que le frère ajoute une autre femme. Ce n'est pas bon, frère. Na mafrere wengine ambao wana Roho Mtakatifu wanakubali tu, ni kweli kabisa, utaenda kuzimu. Subiri yako kapumzi katoke hapo. Fikiri ni miza. Na neno lilitoka kwa Wakongomani hapa. Oh, Daudi alikuwa na wanawake wengi na wewe unatakiwa wewe frère. Maandiko ilisema, Branham alisema, l'homme peut, la femme ne peut pas. Ne peut pas, ne peut pas, frère. La femme ne peut pas. Ne peut pas. Uko pipa wewe. Tono vide, kipipa. Mwanaume anaweza akaongeza mwanamke mwingine, lakini mwanamke hawezi tena kuolewa. Mjinga shetani wewe. Utanasa wale ambao wana Roho Mtakatifu, ambao wameshavutwa kwenye hiki kitabu hiki. Kisha wewe na yeye ni mmoja na mmeunganishwa na neno. Kisha neno lilikuwako hapo mwanzo litarudi mwanzo, ambaye ni Mungu. Wewe unakuwa ni neno. Kristo ndani yako anakufanya wewe uwe neno. Kanisa, bibi harusi na Kristo inakuwa ni kitu kimoja. Sawa sawa na vile Mungu alivyosema hapo mwanzo, kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Inajirudia tena kwa wakati wa leo. Na siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu, mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu. Nasikia huko. Ndo maana ile ya Yesu yenye alisema, mimi niko ndani ya Baba, Baba iko ndani yangu. Ni maatribi, ni sifa Mungu ndani ya kanisa. Yaani Mungu tena kwa wakati wa leo atakuwa ndani ya mwanadamu. Na siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu, mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu. Nasikia huko? Tuko ndani ya Yesu, Yesu ndani yetu. Kwanza Yesu mwenyewe yuko ndani ya Baba, Baba yuko ndani yake. Sawa? Kisha sie tunakuwa ndani ya Kristo, Kristo tena ndani yetu. Nasikia huko? Nasikia hizo siri? Nani yuko ndani ya mwenzake sasa? Ni kitu hiki kimoja. Tunasikia vizuri? Ni kitu kile kile kimoja tu. Yule Mungu Baba ambaye wakati wa uumbaji alikuwa ni roho, akatengeneza mwili, akaingia ndani ya Yesu. Ni yule yule mmoja. Yule Baba akaingia ndani ya Yesu. Sasa huyu Baba ambaye alikuwa ndani ya Yesu anakuja kuingia tena ndani ya watu. Yeye kama alionekana hapa ni Yesu, ni kwa sababu ya kuja kuokoa huyu mwanadamu. Ndio maana alionekana pale ni Yesu. Sasa yeye kuingia ndani ya huyu mwanadamu huyu ni sawasawa na huyu Roho wa Mungu kuwa ndani ya mwanadamu. Tunasikia vizuri? Kwa sababu roho ambayo iliumba, ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, ndiye roho tena ambayo inakuja kuingia ndani ya mwanadamu. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo mwanadamu ambaye ni kanisa au ni hekalu la Mungu, Ndani yake mnakuwa Roho wa Mungu ambaye alikuwa kule mwanzoni. Mungu ndani ya Kristo, Kristo ndani ya kanisa. Sikia hapa Branham anafafanua vizuri hapa. Na siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu, mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu. Oh, nafua. Aha. Nanyi ndani yangu. Nabii anasema haleluya, tumewasili. Haleluya. Ninafurahi sana kumwona yeye akijifanya mwili kati yetu na kuona kile alichoahidi kwa neno. Presence ya Mungu ndani ya kanisa. Sikia huko. Oh. Uwepo wa Mungu ndani ya kanisa hautokani na karama au misisimko. Tunasikia vizuri? Ni ahadi ambayo yeye aliahidi kwa kanisa, ndo kinaonyesha uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Na yeye aliahidi aje, nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari, miongoni mwenu nitatembea na ndani yenu nitakaa. Ndo ahadi ambayo kanisa ilipewa, sio misisimko. Nasikia nabii? Sikia nabii anavyosema. Ninafurahi sana kumuona yeye akijifanya mwili kati yetu. Yaani Mungu anachukua mwili tena ndani ya waamini kanisani. Na ndio maana sisi tunapaswa tuwe Wakristo neno, hapana majina. Mchungaji asikuwe mchungaji jina. Bazinzi ambao tuko nabo akwenda kuoaoa. Yaani jana niliangalia nikasema hapa, subiri moto unawandaa, utawaunguza vizuri sana. Mwi message tena unaanza ambia frere aenda aoe mwanamke mwingine. Mu ujumbe wa Branham. Au si Branham angekuwa mfano? Branham aliongeza mke wa pili. Branham alikuwa na wake wawili. Sasa wewe unaenda sema vyenye mwenye unasema eti kwamba Branham ule, Branham ule, na wakati hakukuwa polygame. Branham alikuwa polygame. Sasa unafuata mfano wa nani? Eti wandugu, kuko wandugu ambao wanazuia zuia wenzao wasioe, eh? Wakufe kufe tu pale na tamaa tu vile, na wakati mko wadada wa kuoa mule. Basi we pastor ndio uko na wazuia wasioe, au neno ndio linawazuia? Neno linasema dada akikuacha hauwezi ukaoa mwanamke mwingine. Unasikia vizuri? Narudilia tena. Kwa tena nitakuwa kurudilia tena na ndoa na talaka tena. Abishaki. Si ufunuo juu ya ufunuo, kila siku tunavipata. Tunasikia vizuri? Nisikia pastor wao anasema hivi, mnakuta pastor dada anakuja kumfokea dada, anafokea ndugu, anamwambia eti kwamba hata kama nikate nywele hautanifanya kitu. Sasa ule pastor ujinga wake wa mashetani anaenda kufafanua na kufasiri vya uongo eti kwa sababu dada alikata nywele, frere ana haki ya kumfukuza na kuoa mwingine. Sefo. Hiyo andiko haipo. Nakwambia watu batalungula vizuri sana. Utafukuza lakini hautaoa mwanamke mwingine. Si ta femme coupe les cheveux, tu peux la répudier, mais tu ne peux pas te remarier. Ainsi dit William. Tunasikia vizuri? Tu ne peux pas te remarier. Et si tu prends une autre femme, tu iras en enfer. Na Biblia inasema, ninafurahi sana kumwona yeye akijifanya mwili kati yetu na kuona kila alichoahidi Kwa neno. Aliahidi nini? Kuishi ndani yetu. Nami nitakuwa pamoja na ulimwengu hautaniona, lakini nyie mtaniona, kwa sababu nitakuwa miongoni mwenu na ndani yenu nitakaa. Ndio ahadi ambayo tuko nayo, hapana ya kuombea wagonjwa, hiyo ishakuwa secondaire. Unasikia vizuri? Ukiwa na neno uko na vyote. Neno ikiwa ndani yako uko na vyote. Neno hilo hilo ndio litakwambia wekea ule mikono au chukua tu nyimbo uimbe na uponyaji utaonekana. Neno ndio litakwambia, litakusukuma. Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio maana unakuta makusanyiko leo kuliko watu kusimamia neno wanaikalia kurukaruka tu, majasho jasho tu. Wende waangalie neno hakuna. Wakiwaletea kafundisho ka uongo kamoja, wote miguu juu pu banakufa. Ona. Bachekechea. Sikia. Ninafurahi sana kumuona yeye akijifanya mwili kati yetu na kuona kile alichoahidi kwa neno. Nabii anasema si misisimko ya mtu fulani. Tunasikia? Si misisimko ya mtu fulani kuimba na kuruka na kucheza, lakini kwa neno lake, amina, anajifanya ajulikane. Mungu hajulikani kwa kuimba. Kama jinsi tulikuwa tunaona zamani, watu wanarukaruka pale na kwenda kuangalia bazinzi. Tunasikia vizuri? Ahadi ya Mungu haiko ya kuruka. Tutarukaruka kama ndama na tukiimba. Hakuna, hiyo haiko ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu leo ni Mungu afanyike mwili. Wewe frere uwe neno, dada uwe neno, mchungaji uwe neno. Usije kuhubiria watu hapa na unajaza wa makangu kule mitaani. Shetani wewe. Alafu unakuja kusema Frère Branham nous a dit que l'homme peut mais la femme ne peut pas. Shetani wewe. Branham anasema neno linatakiwa lifanyike mwili, parole faite chair dans l'église. Bibi harusi awe neno, pasteur uwe neno, mchungaji, shemasi uwe neno. Hapana wachungaji wa kutetea mashetani. Mazinzi. Nabii anasema ninafurahi sana kumwona yeye akijifanya mwili kati yetu na kuona kila alichoahidi kwa neno. Si misisimko ya mtu fulani. Hapana hiyo. Frère Branham hakuhubiri tu ndoa, alihubiri ndoa na talaka, kwamba frère anaweza akaoa na kutaliki. Nishaona leo hivi wadada wanasumbua wafrere, wanasumbua wandugu kwenye manyumba, wandugu hawana amani, watu wanakuwa wanaishi kama vile Kalvari. Frere, ukiona dada anakusumbua hivyo, njoo niambie. Kama hakuheshimu, njoo niambie frere, utaoa mwingine. Ona ule utaoa mwingine. Mwenye alikutuma ndio muoe ni nani? Shetani wewe. Kuko mwenye alikushawishi ndio muoe, kulimuoa jua nini? Shetani. Frere, utaoa mwingine. Nilisikia wengine hapa wanasema eti, oh, dada akikuacha tu anakataa ujumbe, anaenda, wewe unapaswa kuoa mwingine. Nani alikuambia hivyo? Subiri, moto uko pale. Hatutaki misisimko. Si misisimko ya mtu fulani kuimba na kuruka. Ndio unakuta unaona pastor akifanya kajeste fulani hivi ka kiroho, kanisa nayo inakuwa hivyo hivyo. Unachukua roho ya mtu au uchukue roho wa Mungu. Mungu alituita tofauti. Si misisimko ya mtu fulani kuimba na kuruka na kucheza. Ndio vilisumbua watu zamani. Eti ukiona dada tu anaruka pale na kucheza eti kwa Roho Mtakatifu. Bongo.
Mwingine anaingia mkanisa na ananyenyekea, anatembea na miguu wa polepole sawa Katolika, eti yule ndio mwanamke wa kuoa. C'est faux. Bilidanganya watu wengi sana hivi. Tuko tunasikia vizuri. Wende Makere pale, ukiomba maji tu kwa wale wanakupigia magoti. Haiko kweli? Mie mwenyewe nilikuwa nawaona pale. Ukiomba, dada nisaidie maji ya kunywa, anakuletea, anapiga magoti. We hadi umalize kunywa maji ndo anasimama kwenye magoti. Tunasikia vizuri? Eska na Roho Mtakatifu? Eh. Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia eti ukitaka maishara na kunena kwa lugha, waende kwa wachawi utawakuta wanavifanya. Haiko ishara ya kusema uko na Mungu. Yaani mtu kusema kwamba ana Roho Mtakatifu, kipimo chake akitokani na nguvu za Mungu, haitokani na jinsi anavyoombea watu na uponyaji unaonekana, ndio useme eti kwamba yule mtu iko na Mungu. Hapana, c'est faux. Hiyo lugha tangu leo muiache. Bali muuliza nabii, tunda la muhubiri ni nini? Ni kuhubiri. Tuambie ndugu Branham, tunda la muhubiri ni kuhubiri. Mtu hapimwi kwa mahubiri. Mchungaji wako simwangalie kwa mahubiri eti kwamba ndo utakuwa udhibitisho kwamba yeye iko na Mungu. Ukifanya hivyo utaanguka, kwa sababu Kaini navyo alikuwa navyo hivi, alikuwa sawasawa na Abeli kidini, walikuwa sawasawa. Esau alikuwa na maisha ya mzuri kuliko Yakobo. Si msisimko wa mtu fulani. Branham ndo anakemea hapa. Kuimba na kuruka na kucheza, hivyo vyote tupa nje, tupa. Haiko udhibitisho kama una Mungu. Hata hivi ninavyosimama hapa eti nasoma na eti kwamba ndio udhibitisho wa kuwa na Mungu. C'est faux. Udhibitisho wa kuonyesha ndugu iko na Mungu sio kwa sababu yeye iko naimba vizuri, anaimbisha kanisa, anaimbisha na watu wote wanaruka, wanafurahi. Frère, sisi tunakuaga na mwi kanisa yetu tunapanga watu vizuri. Tuko na bafrere wenye walianza kuimbisha zamani, akipanda hapa kanisa, yeye kwanza wimbo wa kwanza tu kanisa inaanza waka kule. Haiko uthibitisho kama iko na Mungu. Merci Seigneur pour William Branham. Hivyo vyote atavifanya na haiko shetani. Ataimbisha vizuri mkanisa na yeye ni shetani. Atacheza, ataruka na ni shetani. Hana maisha ya neno. Kuruka, kucheza, kuhubiri haiko maisha ya neno. Inatakiwa neno lifanyike mwili. Angalia, walipoleta na kujenga hekalu na kuliingiza lile sanduku ndani yake, Mungu aliingia humo na nguzo ya moto. Amina. Ilikuwa Daudi akiruka na kupiga kelele za furaha. Ilikuwa waimbaji wote na makuhani wakisherehekea huku wakiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Unasikia nabii anavyosema huko? Wakati sanduku ya agano ilipokuja, walipoenda kunyang'anya kule kwa Wafilisti, nabii anasema wote walifurahi, wakina Daudi anasema hapa na makuhani waliimba wakafurahi na kupiga vigeregere, lakini ilikuwa kinyume ya mapenzi ya Mungu. Munaweza mkahubiri, mkacheza, mkaimba miaka yote hii, kama mshakuwa na miaka 20 yote mnaweka kanisa yenu, mnaamini na bado mko nje ya mapenzi ya Mungu. Neno hili la ujumbe hii ni kali eh? Ilikuwa waimbaji wote na makuhani wakisherehekea huku wakiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu alipoliona lile sanduku katika mahali na sehemu yake, kabla wajaliingiza lile sanduku mle ndani, hapa ikaja nguzo ya moto ikiongoza njia moja kwa moja juu ya mbawa za makerubi na moja kwa moja nyuma ya patakatifu pa patakatifu, mahali pake pa kupumzikia, nguzo ya moto.
Na utukufu wa Mungu ulikuwepo ndani mle hadi dot. Hawakuona jinsi ya kuhudumu. Amina. Itafunga macho ya kila teolojia atakapokuja kumchukua bibi harusi wake. Atachukuliwa juu usiku wa manane kama ilivyokuwa kwao, hata hawatamuona akienda. Lo, sifa ziwe kwa Mungu. Biblia inasema wakati kama jinsi nguzo ya moto iliposhuka wakati sanduku la agano linapokuja, Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa katika kunyakuliwa. Nguzo ya moto tena itakuja kuchukua bibi harusi, watu hawatajua. Angalia, Mungu aliahidi kwamba angemwondoa bibi harusi wake, lile angetenda. Patakuwa na mbegu, kutakuwako nuru wakati wa jioni, ambavyo angetenda haya mambo yote sawa kabisa kwa njia ambayo alipanga awali katika Agano la Kale na Agano Jipya, na si kupitia katika madhehebu, si kupitia mipango, sio kupitia mipango yetu tunayotumia leo, tunasababisha mauti. Unasikia huko? Mipango ukiaweka mkanisa ambayo iko kinyume na neno, naleta kifo kwa watu. Weka dot. Watu wanaliwekea mikono yao, wanaliwekea mikono yao nao hufa kwa sababu hiyo. Unaona? Neno, ujumbe wa jioni lazima uwe na matokeo ya jioni. Ujumbe wa jioni lazima upande mbegu za jioni, si za asubuhi. Branham anapanda tena. Huu ujumbe ambao tunaohubiri wa mfanyakazi wa wakati wa mwisho wa jioni lazima utoe resulta, matokeo, majibu ya jioni. Tunasikia vizuri? Usituletee tena ujumbe wa nani? Wa asubuhi. Ujumbe tena wa Wesley wa utakaso, kuhesabiwa haki. Tumeshatoka huko, hatuko huko tena. Ujumbe wa jioni lazima upande mbegu za jioni, si za asubuhi. Mbegu ya jioni, sivyo? Tukio la saa 6, sikia nabii, mbegu zake nyuma kule zilikuwa zehebu. Balitere, ba Methodist, watu wa mchana, isha kuwa zehebu, Mungu tena iko kule. Wanaanza kula meza ya Bwana na biskuti na maji. Tukio la saa 6, mbegu zake nyuma kule zilikuwa zehebu, likafa, likaangamia. Lakini ujumbe wa wakati wa jioni utaonyesha nuru ya wakati wa jioni, utaonyesha matokeo ya jioni. Ujumbe wa wakati wa jioni dot. Wakati wa Yesu, ule ujumbe wa azuhuri ulionyesha matokeo ya azuhuri. Yesu naye alikuwa na ujumbe wake wa saa 9. Hautafanya kazi leo. Tunasikia nabii vizuri eh? Yesu ujumbe ambao alikuja akavaa kanzu kule mashariki. Leo ule ujumbe hautafanya kazi, ameshakuwa katika umbo nyingine, wakati wa jioni akiwa magharibi. Nabii wana ujumbe wakati wa Yesu, ule ujumbe wa adhuhuri ulionyesha matokeo ya adhuhuri. Ujumbe wa mwanzo ulionyesha matokeo ya mwanzoni. Ulifanya maumbile, alimfanya mwanawe katika sura yake adhuhuri. Wakati wa jioni anatengeneza bibi harusi wake, anatengeneza bibi harusi kwake. Unaona kwa nini? Neno lake. Bibi harusi leo anatengenezwa kupitia neno la wakati wa jioni, ni neno la Yesu katika umbo lingine. Alitengenezaje dunia? Alitamkaje ikatokea? Kwa neno lake. Mwanawe alikuwa nani? Neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa dot dot. Atachukuaje bibi harusi wake? Kwa neno, sio kwa gari jipya, si kwa wazo la mwanateolojia, lakini kulingana na neno lake atamtambulisha. Usiweke kitu kimoja katika hilo au kuondoa kitu kimoja toka hilo. Sasa liache jinsi lilivyo. Unaona, atachukuaje bibi harusi wake kwa wakati wa mwisho? Mungu mwenyewe ndo anajua njia yake ya neno. Leo hakutakuwa bibi harusi wa Kristo mwenye atanyakuliwa ambaye hakutengenezwa na neno. Na hili neno ambalo tunalolihubiri usiongeze wala kupunguza, uliache hivi hivi. Oh, pastor yano bajinga hawa wenye habana Roho Mtakatifu, eti frère aenda aoe mwanamke mwingine. Wa nini? Kwa sababu gani? Neno gani na mruhusu? Unaenda fukuza mke wako eti baadaye eti kwa sababu ushaona budada mwingine bunakomana mkanisa unaanza kutamani ndio nataka uoe wengine. Shetani wewe. Utaenda kuzimu. Hao kwanza ni watu bakutenga mkanisa. Hawa sio watu wa kuachilia, kutenga, wa kuwafukuza. Bazinzi. L'homme paie, l'homme paie, mais la femme ne paie pas. Shetani wewe. Bafu Branham anakuambia Meda akinitaliki kwenye mibari, mimi natoka kwenye mibari. Wewe unasema eti l'homme paie, la femme ne paie pas. Oh, frère Ben était divorcé, mais il a continué à prêcher. Frère Ben, Frère Ben. Rafiki, shetani anakosaka maandiko eh? Atakupa ya mingi sana na yenye utaona kama vile ni ya kweli ili upotee vizuri. Maandiko atakupa ya mzuri tena ambayo kila mtu akiisoma anasema hii ni kweli kabisa. Mungu hakwage anahukumu mtu kwa sababu ya maandiko. Anahukumu nia yenye unatolea yale maandiko yale. Ndio hukumu yenye utahukumiwa. Ndio maana Branham alisema hivi, je préfère, bora nitoe fundisho mbaya na roho yangu iko vizuri kuliko nitoe fundisho nzuri na roho yangu iko vibaya. Kwa sababu gani? Kinachotakiwa sio kuwa na fundisho nzuri, sio kuwa na fundisho mbaya na roho mbaya. Kinachotakiwa ni kuwa na fundisho nzuri na roho nzuri. Tutaendelea. Bwana bariki hao machache. Tutaendelea tukipata nafasi. Muendelee kuoa tu, hakuna shida. Continuez à vous remarier, il n'y a pas de problème. C'est la fin qui justifie les moyens. Password iko pale. Utaona kama uko nayo password ya kufungua mlango. Oa tu kwa sababu ya matamaa unanikatalia mimi nisiongeze mwanamke jua nini? Na Branham aishasema hapo eti Branham alikuwa zamani alikuwa mu école de pensée moya ya kuoa tu mara moja. Shetani kumukazi kabisa. Endelea. Endelea tu, siku yako iko. Tusimame tuombe Mungu. Stop hapo dogo.